Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiendelea kuangazia mzozo wa kivita huko Mashariki ya Kati, tunafahamishwa kwamba Marekani inachunguza uvujaji wa nyaraka za siri zinazoelezea tathmini ya Marekani kuhusu mipango ya Israeli kuishambulia Iran. Spika wa Baraza la Wawakilishi Mike Johnson amethibitisha. Nyaraka hizo ziliripotiwa kuchapishwa mtandaoni wiki iliyopita na zinasemekana kuelezea picha za satellite zinazoonyesha Israeli ikihamisha zana za kijeshi kwa ajili ya kujiandaa kukabiliana na shambulio la kombora la Iran mnamo tarehe 1 mwezi Oktoba. Nyaraka hizo ambazo ni siri kuu zinaweza kusambazwa ndani ya muungano wa mashirika ya kijasusi wa Five Eyes wa Marekani, Uingereza, Canada, New Zealand na Australia, chombo cha habari cha CBS cha Marekani kiliripoti. Kwa wiki kadhaa sasa, Israeli imekuwa ikiamua jinsi na wakati wa kujibu shambulio la hivi punde la kombora la Iran. Waziri wa Ulinzi wa Israeli ameonya kuwa litakuwa kali, sahihi na la kushangaza. Nyaraka hizo mbili zinaripotiwa kuhusishwa na shirika la kitaifa la ujasusi la Geospatial la Marekani na shirika la usalama wa taifa NSA na zilichapishwa kwenye akaunti ya Telegram inayofungamana na Iran siku ya Ijumaa iliyopita. Johnson, mwanachama wa ngazi ya juu zaidi wa Kongresi, aliliambia CNN Jumapili iliyopita kwamba uvujaji huo unatia wasiwasi sana. Kuna madai mazito yanayotolewa, uchunguzi unaendelea na nitapata maelezo mafupi juu ya hilo baada ya saa chache, mjumbe huyo wa Republican wa Louisiana alisema. Pentagoni ilithibitisha katika taarifa yake kwamba inafahamu ripoti kuhusu hati hizo, lakini haikutoa maoni zaidi. Mashirika ya Marekani yanayohusika pamoja na serikali ya Israeli hayajatoa maoni yao hadharani kuhusiana na uvujaji huo. Vyombo vya habari vya CNN na Axios kwanza viliripoti uvujaji huo ambao unathibitisha kwa mara nyingine tena kwamba Marekani huichunguza mshirika wake wa karibu Israeli. Hati moja inarejelea uwezo wa nyuklia wa Israeli ambayo Marekani na Israeli kamwe hawajakiri rasmi na kufutilia mbali matumizi ya chaguo kama hilo katika shambulio lolote lililopangwa. Afisa mmoja wa zamani wa ujasusi wa Marekani aliliambia BBC kuwa kutolewa bila kibali kwa hati hizo pengine ni jaribio la kufichua ukubwa wa ulipizaji kisasi uliopangwa kwa lengo la kuuvuruga. Marekani inachunguza iwapo taarifa hizo zilifichuliwa kimakusudi na ajenti wa Marekani au iwapo ziliibwa pengine kwa njia ya udukuzi, maofisa waliiambia Associated Press. Nyaraka hizo mbili zinaonekana kutegemea taarifa za satelaiti zilizopatikana kuanzia tarehe 15 na 16 mwezi Oktoba. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.